Hallelujah.
Wachungaji wanapokea sadaka hata za dhambi. Ngoja nikutajie sadaka ambazo hupaswi kuzileta. Kama unafanya kazi hizi, sadaka zake usizilete kanisani. Sadaka za watu wanaojiuza, anajiuza anapata fedha, analeta sadaka, hata kama akileta gunia limejaa. Sadaka za watu wanaouza pombe, sigara, bangi, tumbaku, madawa ya kulevya. Sadaka za watu wanaouza baa, sadaka za wizi, utapeli, sadaka za rushwa, sadaka za watu wanaouza mavazi tuliojifunza ya kikahaba, mavazi ya mapambo nusu uchi. Biblia inasema sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana. Usipokee ujira wa kahaba. Sadaka za watu wanaouza mapambo, wanaouza dawa za kutoa mimba, uzazi wa mpango, wanaouza vipodozi na mapambo yote. Sadaka za vinyozi wanaonyoa watu pembeni. Sadaka za mtu anamchukia mwenzake. Nisikilizeni, Biblia inatoa utaratibu. Unajua kabisa mmetoka nyumbani na mme wako hamuelewani, lakini mnakuja hapa na ujinga wako unakuja unatoa sadaka. Yesu anasema iache kwanza sadaka pembeni, tengeneza kwanza ndipo ukatoe. Hutaki kusamehe, halafu unamtolea Mungu, halafu unamtumikia Mungu. Utumishi wa aina hiyo sio utumishi wa Mungu. Amina. Wachungaji, tuambie watu ukweli. Yesu aliyekuita anajua utakula nini, utavaa nini. Ndio maana hata sasa hujafa licha ya kwamba umepitia maisha magumu. Yeye anajua. Mwache ashughulike na mambo yako. Hautakufa bali utaishi. Uyasimulie matendo ya Bwana.